Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Na katika kipindi cha leo Mungu anakwenda kutufundisha kwa habari ya nguvu ya kufikiri. Nguvu ya kufikiri ni kitu muhimu sana. Na kama unakumbuka vizuri, kabla ya anguko la dhambi, sisi tulikuwa tunafikiri kama Mungu anavyofikiri. Tulikuwa tunaangalia vitu kama Mungu anavyoangalia, na tulikuwa tunasikia kama Mungu anavyosikia. Lakini baada ya dhambi kuingia, mfumo wetu wa kufikiri ukapata shida. Kwa hiyo somo letu linakwenda kutufundisha namna kufikiri kunaweza kukusaidia kufanikiwa katika maisha yako au kutokufanikiwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana unapoanza kutafakari somo hili. Karibu sana Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha.
Najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema nguvu ya kufikiri. Kuna nguvu katika kufikiri. Namna unavyofikiri inaamua namna utakavyokuwa kesho. Namna unavyoishi leo ni matokeo ya namna unavyofikiri. Kwa hiyo kufikiri ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana namna unavyofikiri, kwani maisha yako yanatengenezwa na mawazo uliyokuwa nayo au namna unavyofikiri. Watu wasio wa kawaida ni wale waliojifunza kufikiri tofauti. Na unapojifunza kufikiri tofauti na ukaanza kufikiri tofauti, maanake utapata matokeo tofauti. Kwa hiyo tutaenda kuangalia mambo makubwa mawili ambayo yanafanya kufikiri kuwe na nguvu. Jambo la kwanza ambalo linafanya kufikiri kuwe na nguvu ni kuamini. Kufikiri kumefungwa katika kuamini. Huwezi kufikiri zaidi ya kile unachokiamini, haiwezekani. Kwa hiyo kufikiri mipaka yake iko katika kuamini. Wewe unaamini nini? Unapoamini kuwa jambo fulani linawezekana kufanyika, akili hutafuta njia ya namna ya kufanikisha hilo jambo. Kwa lugha nyepesi, ugumu wa jambo au wepesi wa jambo unategemea unavyofikiri. Marko 9:23, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo. Yesu akamwambia, kama ukiweza kuamini, yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Kwa hiyo unapoamini inawezekana, Maanake kwamba hilo jambo litatokea kama lilivyo, kwa sababu akili itaanza kuruhusu kile ambacho Mungu amekikusudia kitokee kama kilivyo. Zaburi ya 32 ule mstari wa 8, maneno ya Mungu yanasomeka hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo unapoamini sasa kwamba yote yanawezekana, akili yako inaanza kukubali kufundishwa, inaanza kukubali kuonyeshwa njia, inaanza kukubali kushauriwa, inaanza kukubali kuongozwa. Kile ambacho umekiamini kwamba Mungu anaweza, mfumo wako wa kufikiri utapoanza kufikiri, utaanza kupata maarifa makubwa ya namna ya kufanya, kwa sababu umeamini na umeanza kufikiri inawezekana. Kwa hiyo usipoamini kama inawezekana, maanake utazuia ndani yako kuelekezwa, kufundishwa, kushauriwa. Kwa hiyo ni ngumu kufanikiwa. Kwa hiyo unaamini nini ni kitu muhimu sana kuwa makini nacho. Ukiamini tofauti na neno la Mungu, huwezi fanya mambo makubwa kwenye maisha yako, kwa sababu nguvu ya kufikiri haitakusaidia kutoa matokeo makubwa, bali itakudidimiza kufikiri. Hilo ni jambo la kwanza muhimu sana, kuangalia kile unachoamini, kwa sababu kina athari kubwa kwenye mfumo wako wa kufikiri. Huwezi kwenda mbali kama kufikiri kwako kuna mipaka, na mipaka inatengenezwa na namna unavyoamini. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linafanya kufikiri kuwe na nguvu ni hili: namna unavyoona, namna unavyosikia na namna unavyotafsiri vinasababisha kufikiri kuwe na nguvu. Nguvu ya kufanikiwa au kutokufanikiwa katika maisha ya mtu inatokana na namna anavyoangalia vitu, anavyosikia na anavyotafsiri vile alivyosikia au kuviona. Unaweza kufanya huyu mtu afanikiwe au asifanikiwe, kwa sababu kile unachokiona ukakitafsiri ndicho kinachokupelekea ufanye maamuzi. Kile unachokisikia ukakitafsiri ndicho kinachokufanya ufanye maamuzi. Nguvu ya kufikiri. Ukikosea Katika kuangalia au kusikia na kutafsiri, uwe na uhakika utafanya maamuzi ya kuangamiza maisha yako. Watu wanaofikiri mambo makubwa, wanaofanya mambo makubwa, hawaangalii vitu katika ule uhalisia wake, kwa sababu wakiangalia vitu katika ule uhalisia wake watatafsiri vibaya. Lakini wao wanachokiangalia ni namna kesho itakavyokuwa. Kwa lugha nyepesi, ukimwona mke wako au mume wako ni mtu asiyefaa kabisa, umetafsiri vibaya au umefikiri vibaya. Kwa hiyo hautapata kile ambacho Mungu alikusudia upate katika hiyo ndoa. Lakini ukishaanza kufikiri ule mwisho, kile kitu kizuri mwishoni, unaruhusu kufikiri na kumpa Mungu nafasi ya kufanya marekebisho ya kile unachokiona sasa. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka, ule mlango wa 14 mstari wa 13 mpaka 16, nasoma katika jina la Bwana. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Sasa hapa tunajifunza nguvu ya kufikiri. Na hii nguvu ya kufikiri msingi wake huko katika namna unavyoona, namna unavyosikia na namna unavyotafsiri. Wana wa Israeli wako kwenye safari, wanaelekea katika nchi ya ahadi. Wameshavuka Misri. Farao na jeshi lake wameamua kufuatilia taifa la Israeli. Wana wa Israeli wanaona jeshi la Farao kubwa limebeba silaha. Kile walichokiona wakatafsiri kama walivyokiona, hofu ikapata nafasi. Musa hakuangalia kama ndugu zake walivyokuwa wanaangalia. Musa aliangalia ule mwisho. Kwa hiyo akatafsiri hali anayoiona sasa tofauti na wenzake. Ndipose Musa akawaambia ndugu zake, msiogope, hao mnawaona hamtawaona tena. Ni kufikiri. Amefikiri tofauti na ndugu zake. Kwa hiyo maamuzi yake lazima yatofautiane na ndugu zake. Ndugu zake walishaona kabisa mwisho wa safari yao umeishia jangwani. Musa anaona wanafika kule ambapo Mungu alisema watafika.
Na Mungu anaingilia kati, anasema mbona mnanililia mimi? Waambie wana Israeli waendelee mbele. Manake Mungu anachotaka waache kuangalia wanachokiona, waangalie kile wanachokitarajia katika hiyo safari. Kuna vurugu nyingi katika maisha yetu ya kila siku. Ukiangalia hizo vurugu unazoziona zitakukatisha tamaa, zitakuvunja moyo, hautaendelea, hautafika unapotakiwa kufika, kwa sababu kufikiri kwako kutakukwamisha kwa kile ulichokiona au kile ulichokisikia. Safari itakuwa ni fupi. Lakini ukigundua siri hii, usiangalie kile unachokiona, angalia kile unachokitarajia kitokee. Unampa Mungu nafasi, na akili yako itaanza kutafsiri tofauti hali unazoziona. Mahali ambapo palikuwa panaonekana pana ugumu, wewe utauona fursa. Mahali ambapo watu wanasema hakuna pesa, wewe utaziona pesa. Mahali ambapo watu wanasema hapana rutuba, wewe utaona pana rutuba, na utaanza kufanya mambo tofauti. Na hapo ndipo maisha yanaanza kutofautiana kwa sababu ya namna ya kufikiri. Unaona nini? Unasikia nini? Unatafsiri namna gani? Nguvu ya kufikiri inaweza ikakufanikisha au ikakufanya usiende mbele kabisa. Unaposoma kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 15 na mstari wa 5 mpaka wa 6, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo. Hapo Mwenyezi Mungu akamleta Abraham nje na kumwambia, tazama mbinguni, zihesabu nyota kama kweli utaweza kuzihesabu. Hivyo ndivyo wazao wako watakavyokuwa wengi. Hapa ilikuwa ni kipindi kigumu kwa Abraham. Abraham alikuwa anapitia changamoto ya uhitaji wa mtoto, na akilimpa wakati mgumu kwa sababu ya kufikiri vitu alivyokuwa anaviona. Alikuwa anaangalia umri wake, lakini kuna taarifa alishazipata. Umri unapoongezeka, nafasi ya kupata mtoto inapungua, na akiangalia umri wao umekwenda sana, na uwezo wa Sarai kupata mtoto kwa mahesabu ya akili ulikuwa umekoma kufikiri. Na Mungu alimpenda sana Abraham, na Abraham alikuwa amebeba kitu kikubwa cha Mungu, na Mungu hawezi kumtumia Abraham katika viwango vya juu kama kufikiri kwake kutaendelea vile vile. Kwa hiyo Mungu akaamua kumsaidia Abraham, akamwita Abraham atoke nje, alafu akamwambia angalie juu. Sasa kanuni yetu ya kwanza, kufikiri kumefungwa katika kuamini. Ya pili katika kuona. Sasa Mungu anafanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Kwanza anamuonyesha, unaweza kuzihesabu nyota. Ibrahim alipoona Amini. Na alipoweza kutafsiri, Biblia inasema hivi, Mungu akamhesabia kuwa ni haki. Sasa huyu mtumishi wa Mungu akaanza kuwaza mambo makubwa. Hakuwaza habari ya mtoto, alianza kuwaza watoto. Sasa hii ni lugha ya picha. Huu ni uzao mkubwa mno. Mungu alimbariki Abraham kwa kuwa aliamua kubadilika na kuwaza na kuanza kufikiri mambo makubwa. Wewe katika maisha yako ukishaanza kuwaza mambo makubwa ambayo Mungu amekukusudia, hakuna kizuizi kitasimama mbele yako, hakuna kitu kitasimama mbele yako, kwa sababu chochote kitakachokuwa kinasimama kwako inakuwa ni fursa. Hakuna kitu kitakuzuia, kwa sababu una kufikiri kwako, utaanza kufikiri mambo makubwa, kwa sababu unaamini yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Lakini kuona kwako, kusikia kwako na kutafsiri kwako, hautatafsiri katika vitu unavyoviona, bali vile unavyovitarajia. Kwa hiyo mambo makubwa lazima yafanyike kwenye maisha yako. Ushauri wangu kwako, kama umeelewa kufikiri ni kitu muhimu, hakikisha unawekeza katika kufikiri. Ukiwekeza maarifa ya Mungu katika maisha yako, umetengeneza mtaji mkubwa wa kufanikiwa katika sura ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Kulia unakolia sasa, hautalia tena, kwa sababu ukishaanza kuona kile unachokitarajia, hali ya sasa hivi haitakusumbua, na utampa Mungu nafasi ya kukufundisha, kukuonyesha nini cha kufanya, nini cha kusema, na utafanyika baraka kwa maisha ya watu wengi. Mungu akubariki sana kwa muda uliotumia, na Mungu akupe kuona, akupe kusikia, akupe kufikiri vile Mungu impendezavyo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu ya kuabudu, madhabahu ya kukusifu wewe, najenga madhabahu kwa kila